Leonard Vule ambaye kupata fursa ya kuweza kukusogezea kile ambacho kipo. Ni gemu ya Simba dhidi ya Yanga ambayo itapigwa majira ya saa 1 kamili za usiku na kusogezea hapa kama ambavyo imekuwa ni utamaduni wetu kufanyia hivyo. Nipo katika mazingira ambayo bila shaka unaona pia ni magumu kumwambia kameramani wangu aweze kunifuata engo moja baada ya nyingine, lakini kikubwa ni kwamba bado nipo naye hapa ananifuata kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Sasa mbali na hivyo ni kwamba tunaingia ndani ya soko ambayo nakwambia lina historia kubwa, lakini mahali hapa tunakutana na watu wakiendelea na shughuli zao. Bwana, inakuwaje mzee wangu?
Poa poa, vipi kaka?
Naona mzee gozi nini?
Naenda matizi nini?
Uhakika unaweza kupiga?
Mpira asili. Mpira asili.
Hebu nitoe dana moja hapo. Eh bwana. Eh bwana aliomo yamo. Inakuwaje mwanangu?
Fresh.
Jina nani?
Saidi Kikuji Chuma au mwenye Simba yake.
Mwenye Simba yake. Nimeona mali kweli una danki danki hivi.
Mali naimiliki babu.
Uhakika. Eh bwana, mimi nimekuja hapa nipo na zangu nataka nipenye hivi lakini baada ya kuona hivi nikashawishika buda.
Mpira asili.
Hebu tukae hapa tuone inavyokuwa. Eh bwana, zina kuwaje lakini?
Kabisa.
Mambo yanaenda.
Poa poa.
Eh bwana, tupo mjini kwenu hapa.
Au sio?
Sasa tunapofika kwenye vijiwe ni kauli mbiu yetu ya kuweza ku bless kile ambacho kinaendelea pale. Eh bwana, mimi naomba niache miguu hapa iendelee kusafishwa ili tuweze kuwa salama kabisa. Ningeomba kile kiatu ambacho naweza nikaendelea kuvaa hapa, tuendelee na shughuli. Eh bwana Kikuji, wakati jamaa anataka kuandaa mazingira ya miguu kwa misafi hapa. Tupo na habari nzima ya game ya Simba dhidi ya Yanga ambayo ni game inaenda dhidi ya Azam ambayo ni game inaenda kucheza saa 1 kamili za usiku siku ya leo. Lakini mbali na hivyo, kabla ya kuzungumzia game hiyo bwana, tupo na habari nzima ya game ya Simba dhidi ya Raja Casablanca ambayo ilipita. Game ile ni game ambayo Simba alitumia energy kubwa sana kuweza kutaka kumuini Raja Casablanca. Lakini mbali na hivyo, game ambayo anacheza Simba leo ni game ambayo kama inaweza ikaamua hatima yake kwenye ligi kuu. Na game ambayo pia Simba anakwenda kucheza pia Jumamosi dhidi ya Vipers ni game ambayo inaweza ikaamua hatima ya Simba kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Hii imekaaje kwa Kikuji?
Bwana, kwanza yote kwa yote, gemu ya Simba kwanza na Azam leo ni gemu ngumu, haijawahi kuwa rahisi. Sababu tushaona Simba mara nyingi anakumbana na Azam kuna kuwaga na tough game. Kwa hiyo hata raundi ya kwanza Simba tulipotea, mimi ni Simba. Simba tulipotea goli moja, japo tulimiliki mpira. Leo pia inatakiwa tufanye juu chini tuweze kufuta kale ka uteja, japo ni wateja wetu wa siku nyingi, lakini kwa gemu ya juzi ya raundi ya kwanza ya ligi tulipotea. Kwa hiyo inatakiwa tulipe kisasi, alafu vile vile gemu hiyo inatakiwa iturudishe uhai wa kupambania kwenda kuwa mabingwa wa ligi kuu. Okay.
Sawa. Kwa namna moja ama nyingine kuna habari nzima ya Simba kuweza kushinda leo inawezekana, lakini pia kuna uwezo anaweza pia akadraw, anaweza pia akapigwa. Wewe kwa kama mwana Simba una imani kwamba mnaweza mkashinda moja kwa moja leo?
Hii gemu tunashinda hii. Hii tunashinda kwa sababu tumetoka kujeruhiwa, tumecheza na Raja Casablanca juzi, tumetoka kupoteza na Horoya.
Kwa nini unasema hivyo?
Gemu ambayo tulicheza na Raja ilitakiwa ni gemu ambayo tuweze kupata matokeo kwa sababu kule Guinea Conakry tulikosa matokeo. Lakini mwisho wa yote tuliona Simba tulimiliki mpira, lakini mwisho wa siku ukubwa wa Raja na ubora wao ukaamua mechi. Kwa hiyo gemu ya leo inatakiwa iturudishe mchezoni. Kwa hiyo moja yote kwa yote inatakiwa gemu tufanyeje? Tushinde. Kwa hiyo mimi na imani wachezaji wetu, hata gemu ilivyoisha, mimi nilikuwepo Taifa juzi kwa Mkapa pale. Gemu ilivyoisha wachezaji walizunguka kule kwa mashabiki wakaomba msamaha kwamba wanajua nini kimetokea, japo tunajua mpira dakika 90, lakini wanajua leo wanatakiwa wafanyeje ili ile misamaha yao isiwe ni misamaha tu ya kila siku. Kwa hiyo mimi naamini gemu ya leo tunaenda kutoboa, japo haiwezi kuwa rahisi sana.
Ni sawa. Azam anaonekana kwa muda mrefu kama amekuwa na muda mzuri wa kujiandaa tangu nyie mkiwa mnashiriki michuano mingine, lakini kwa namna moja ama nyingine sasa naona kabisa kwamba Azam ana possibility kubwa ya kushinda kwa mtazamo wangu kuliko Simba. Imekaje?
Sio kweli, huo ni mtazamo wako kama ulivyosema. Mimi kama Kikuji Chuma na uheshimu, lakini mimi pia mtazamo wangu kutokana na nilivyokuambia kwamba gemu ile ilikuwa ngumu, ile gemu yetu ya kwanza ile ilikuwa ngumu akatufunga. Gemu hiyo haiwezi ikawa rahisi sisi kuendelea kupoteza. Kwa hiyo ukijumlisha na matokeo tuliopata Guinea, ukijumlisha na matokeo tuliopata juzi kwa Mkapa, siwezi kuiona kama Azam anataka kushinda hii gemu. Inaweza ikawa ngumu kwake kwa sababu yani kuna njaa fulani hivi mnyama anayo.
Unajua mimi kama mimi kwenye kabila langu na mtani wangu. Mimi ni Mpare, mtani wangu ni Mchaga. Wewe ni Simba, mtani wako ni Yanga. Je, mtani wako unamzungumziaje katika michuano ambayo bado anaendelea kushiriki ya kombe la shirikisho barani Afrika?
Siwezi kumuongelea sana yeye, lakini kutokana na mpira na pia nimepata nafasi ya kutoa dukuduku, naweza kumuongelea Yanga kwa sababu mashindano ambayo mimi nafungwa, japo nafasi ninayo bado, kwa sababu nikienda kumpiga Vipers, nikija kumgeuza hapa nyumbani na Horoya akaja na pointi 9, najua Raja hawezi kupoteza mechi yoyote kwa ubora lo Aloko nao. Lakini ikirudi kwa upande wa Yanga, Yanga kwanza mashindano wanaocheza haya wenyewe walisha kuongeaga kipindi tunashiriki na kina RS Berkane, walisema ni matokeo ni mashindano ya watu waliofeli, ni loser.
Ya losers.
Lakini sasa hivi haya mashindano wako kule na ni maluza, kwa sababu pia bingwa wa nchi kucheza shirikisho ni maana yake ni kwamba kuna sehemu ulifeli. Yeye Yanga ni bingwa wa nchi tangu misimu miwili mfululizo, lakini sasa hivi yuko shirikisho, ni kwamba alifeli wapi? Huku kwa wakubwa ambako ananicheka mimi kama nimezalilika. Ameenda wapi? Shirikisho. Na kule shirikisho kakutana na mfu mwenzie. Umeona bwana, kama kakutana na mfu mwenzie, ndio maana unaona kama sasa hivi ukiangalia kwa akili haraka haraka unaweza ukasema Yanga wamefanya kitu kikubwa sana mechi ya juzi, wamefanya performance, lakini angalia hao Mazembe. Mazembe sasa hivi wamepotea. Mazembe wapo tu kama Mazembe. Kwa hiyo Yanga wamekutana na wabovu wenzao, ndio maana umeona ile performance. Lakini mimi siwezi kuwashangaa sana kwa sababu kuna watu wamezaliwa, wamesoma mpaka wamefika hapa, hawajawahi kuwakuta Yanga wameshiriki group stage. Sasa kwa hali hii mtu ukimuona anashangilia vile ni sawa tu. Ila mara nyingi mimi naongea tu kwamba unaponiuliza maswali kuhusu Yanga mara nyingi unakuwa unanionea. Mimi niulize maswali ya Al Ahly, AS Vita au Raja Casablanca, niulize maswali ya Zamaleki ambao wenyewe pia na sasa hivi kama wanapotea fulani hivi, niulize maswala ya Horoya, hao ndo wenzetu. Ndio maana wakuta mtu anatolewa klabu bingwa anasukumiwa kule. Kule ndo watu walikofeli wanafanyaje, wanapambana. Kwa hiyo sasa hivi mimi swala langu nalo niuliza, sawa, yani mimi ni mtu wa PhD, alafu niulizwe unipambanishe na mtu wa VETA.
Certificate, eh.
PhD unampambanisha na VETA unakuwa unamdhalilisha.
Sawa bwana. Umezungumza hivyo na hakika kwa mtazamo wako upo sahihi kabisa. Sasa mpira una siri nyingi. Lakini katika siri nyingi ni kwamba kuweza kutoka kambini kufika uwanjani lazima mtumie usafiri, na sidhani kama mnaweza mkatoka pale kambini kwenu kwenda pia Bunju uwanja wa Simba pale Mo Arena bila usafiri. Juzi tumeona ile basi ikiwa inaendeshwa kwa reverse kwa umbali mrefu sana. Na baada ya lile tukio kutokea wakasema mara alikuwa anaendesha basi atachunguzwa, mambo yakawa mengi hapa na pale, lakini pia tujasikia kwamba Simba amenunua basi, lakini kwenye video ile tukaona basi lile pale Piru. Ni kwamba Simba amenunua basi au imekaja? Na kama Simba amenunua basi, je, kile kitu kinatokea pale kwa kinaashiria nini? Kwa sababu kuna maneno mengi, mara oh alikuwa anaendesha ile reverse kuashiria kwamba anataka amalize namna gani, vipi imekaje?
Kaka, kwanza hapo mimi nilikuwa nataka sana nipate fursa kuongelea hilo jambo. Mimi nilikuwa Dar es Salaam na uzuri mimi nimekuwa nimebahatika kuingia kwenye mambo ya ndani ya Simba kule kwa kuaminiwa kwangu, sijui tu ni Mungu mwenyewe.
Ndio.
Hiyo story mimi nimeisikia, lakini alianza kuikuza hiyo story tunamjua ni mtu wa kutengeneza skendo. Nikuulize tu swali, wewe umetembea hivi Dar es Salaam kuna sehemu ya kurudi Rivers hapa mpaka Dochi?
Hapana.
Hakuna, si ndio?
Ndio.
Lile basi hata sasa hivi ni hivi tu, simu yangu imeisha data. Kuna pale hotelini pale kuna waya za umeme. Katika kutoka ina maana ile waya zimelala, inabidi jamaa mmoja apande juu anyanyue waya, gari irudi nyuma. Lakini walichofanya watoto wa mjini wakaedit wakatengeneza ile story, lakini kwa akili ya kawaida tu, achana na kule hotelini Simba walipo, utoke tu hata mataa ya nini pale, mataa ya Tabata pale mpaka Taifa pale kwa Rivers, haiwezekani.
Inaonekana ndefu.
Ni kitu ambacho hakipo yani. Ila kwa sababu nchi hii vitu vya ajabu ndio huwa vinapewa macho. Hatushangai sana yani. Story ukitaka umaarufu Bongo vitu vya ajabu, lakini ukifanya vitu vizuri unaweza usisikike kabisa yani. Kwa hiyo mimi ile story mimi naweza kuambia mi wala inishughulishi wala inisumbui kwa sababu sio story ya kweli. Watu wametengeneza ili wafunike funike mambo mengine, maisha yaendelee.
Kwa hiyo Simba amevuta mkoko.
Simba bado hatujanunua gari, tuna gari zetu zile, kuna ile ya mwanzo ile iliuzwa, kuna hii nyingine ambayo tunatumia na Costa. Labda kama aliona Costa inarudi Rivers inawezekana ndio hiyo.
Kwa hiyo ile ilikuwa ya kodi au?
Hatukodi magari ikiwa tuna magari. Gari yetu tunayotumia ni ya Simba. Basi tunayotumia ni ya Simba. Hata hapa ndo maana nakwambia mimi sina bando. Ningekuonyesha kabisa mpaka wachezaji wanaingia uwanjani. Mimi nilikuwepo mwanahamasa. Nilienda kuwapokea.
Ndio.
Wakati gari inaingia wapi? Inaingia uwanjani. Nilienda kuwapokea mimi mwanahamasa. Ngoja kuna clip kama naipata hapa. Kwa hiyo story nyingine hizi ni story ambazo zimezoeleka kwenye nchi yetu kwa sababu uhuru umepitiliza.
Okay.
Lakini mengine sio ya kuamini sana, hasa nyinyi wanahabari. Ndio story zenu hizo, mkizipata mambo yanaenda, mnauza headline, lakini Simba hatujafikia nani, hatujafikia huko bwana pa kuambiwa hivyo. Na pia watu wanaoongea hivyo ni watu wa upande wa pili, ila wao walikamatwa.
Walikamatwa, mtu wao alikamatwa Dubai akiwa na vitu vyake vya asili vile. Majibu yaliyotoka ni ya kirahisi sana, ambayo mtoto kama huyo huwezi kumdanganya kwamba yule mtu alimsaidia lifti. Hivi ndege inatoa lifti?
Kwamba ndege itoe lift kaka.
Ndege inatoa lifti?
Kwanza ndege inapeleka level city, si ndio?
Ndio sasa wanaulizwa bwana, huyu mtu tulimsaidia tu, ndege inatoa lifti?
Na hakuna lift kwenye ndege.
Basi ndio hicho yani. Sema sasa, si mara nyingi watu wa Simba tuko bize na mambo yetu, huwa hatufuatilii nini masuala ya watu wengine, ila wao wako bize kutuongelea sisi. Lakini sisi hata tajiri unakuta anaongelewa sana, lakini ukimwongelea maskini watu wanakuambia una kazi ya kufanya. Muongelee Mo, muongelee Bakhresa au muongelee hata huyo GSM wao, kwa sababu ni watu wana hela, watu watakusikiliza. Kwa hiyo hizo story hizo hapo, si umeona hii hapa kaka? Umeona hii? Huyu bwana anatoa nini hapa?
Muonyeshe mtazamaji kule aweze kuona.
Huyu bwana anatoa nini hapa?
Muonyeshe mtazamaji aweze kuona hiyo.
Umeona? Si waya hizo zinatolewa hizo? Kwa mazingira ya Dar es Salaam, gari irudi reverse kutoka hotelini Simba walipo mpaka uwanja wa Taifa. Hiyo barabara zitakuwa zimefungwa basi.
Kweli. Sawa, Kikuju imeongea kwamba moja ya watu wa upande wa pili, yani wapinzani wako, alikamatwa ni Dubai, Akiwa na maelekezo fulani.
Dubai.
Sasa hii inaleta picha gani kwenye habari nzima ya soka nchini? Kwa sababu ikumbuke kwamba pia kuna sintofahamu moja ambayo iliibuka wakati Simba anaenda kucheza kule Mbeya, nadhani dhidi ya Mbeya City, kwamba ni moja mchezaji wa Simba alitaka kuingia uwanjani, alilazimishwa kuingia uwanjani kabla ya muda wa game. Lakini leo hii pia upande wa pili mpinzani nani mtani wako naye anakamatwa Dubai akiwa na maelekezo kama hayo. Hii inajenga picha gani kwenye habari nzima ya soka la nchi ya Tanzania?
Yaani kwa upande wa kwanza hapo nirudi nyuma. Umesahau kuna kitu kilitokea pia South Africa. Simba tulivyoenda kucheza na wale Orlando Pirates wale.
Yep.
Ilitokea uliwashwa moto uwanjani, lakini zile tunaita ni minding game. Kwamba unaingia na mbinu ya kumtoa mpinzani mchezoni. Juzi sisi pale Taifa kuna yale ya kuwasha ya kulipuka. Sisi tunawasha tukapigwa pini, lakini mwisho wa siku Arabu aliyawasha uwanjani. Kwa hiyo kuna vitu vingine kwenye mpira ni kama minding game. Kwa mfano mchezaji wa Simba unayesema aliingia, hakuingia akionekana ameshika kitu, lakini huyu unayekuambia kuhusu huko Dubai alikamatwa na vibuyu vyenye shingo. Sasa ndio maana wenyewe wakakataa, wakasema bwana huyu mtu Tulimpa lift, lakini mwisho wa siku yule mtu mpaka sasa hivi yuko kizuizini.
Tulimpa lift.
Na anachoongea yule mtu ni kwamba msiponisaidia nikatoka ngomeni, basi mimi nitawataja.
Anachoma kibanda.
Anachoma kibanda. Sasa kuhusu haya mambo unayoongelea, unajua bwana, mimi kuna siku moja mimi niko Dar es Salaam, huwa nikiwaga mjini kama Simba hachezi, huwa najichanganya, naweza nikavaa jezi yangu kama hii, nikajichanganya sehemu yoyote mpaka unijue mimi ni Simba, inakuwa ni ngumu. Lakini wenzetu wanafanya mambo ya ajabu sana. Kwa mfano mechi aliyocheza na TP Mazembe ile, walilala makaburini, watu walilala makaburini, wanastoriana kabisa, yani unakaa kabisa bwana tumelala makaburini bwana, mimi tumetoa vitu vya ajabu, sijui wachezaji, sijui nguo za ndani, sijui nywele, sijui nini. Na unakuta ndio maana baadhi ya wachezaji wale ambao imani yao iko juu sana wanaonekana ni watovu wa nidhamu kwenye timu ya Yanga. Mfano Saido Ntibazonkiza, Lamine Moro ni wachezaji ambao imani yao ya Kiislamu haiwatumi. Sasa unaambiwa mwanangu ukaoge maji ya maiti kwa ajili ya game ya dakika 90. Inakuwa ni mtihani yani. Lakini sasa kwa sababu wao wamezoea vitu hivyo, vikitokea wanakimbilia kuisema Simba. Na kama unakumbuka tulicheza tena mechi South Africa kule, wale sijui nani waliingia wakamwaga ile, tunaona ni chumvi kabisa ile. Ila huwezi ukasema bwana wao wanamwaga dawa ipi sasa, mimi sijui dawa. Naweza kusema mtu anamwaga dawa, lakini mtu ameshikwa na kibuyu kina shingo. Unaona mpaka anamkataa mtu nilimpa lift, ndo nikauliza ndege inatoa lifti? Maana ndege ili uingie kwenye ndege kwanza kuna vitu upimwe, homa ya manjano, upimwe corona, uwe na passport ya kusafiria, ujulikane unakoenda ni wapi. Sasa unasema abiria tulimsaidia. Inawezekana kweli? Kwa hiyo kwenye haya mambo ya ushirikina mimi siamini sana katika mpira kama kuna ushirikina. Lakini kwa sababu kuna vitu vinafanya tunaviona. Ila mimi siamini kwa sababu kuna nchi ambazo zinasifika kwa ushirikina, mfano Nigeria, Ghana. Hatuoni wakiendelea tena, misimu hii ndo wanazidi kupotea tangia rais wa CAF Issa Hayatou alivyopigwa chini. Ina maana ile soka ufalme umehamia kaskazini, kwa sababu kaskazini wanawekeza. Kwa mfano wale nani wale Raja Casablanca, kuna mchezaji mmoja thamani yake ni B18.
Vikosi vingapi vya timu za hapa Tanzania?
Yaani pale ni Simba na Yanga na Azam afu na nyongeza Sasa wale ukiona wanapiga mpira mwingi uwanjani, hata uingize uchawi wako kama kweli huo uchawi upo, hawezi ukaamua kwa sababu kuna uwezo.
Na watoto wengine wote.
Ila kule kaskazini walikuwa wanabebwa na Issa Hayatou. Issa Hayatou amepigwa chini, ndio maana unakuta hata timu zao za taifa, achana na vilabu, Vilabu kulikuwa na vilabu Asante Kotoko, Coton Sport ya Cameroon, ASEC Abidjan, Stella Abidjan, timu kubwa hizo nakutajia ujue.
Ndio.
Heart of Oak ya Ghana, Enyimba, ushanielewa?
Ndio.
Hizo timu zote sasa hivi unazisikia?
Hamna.
Hamna, kwa sababu Isaya tu alikuwa anabeba sana watu wa magharibi. Lakini ndio maana wanaambiwa mpira kwenye mpira huna uchawi. Kwa mfano Simba si tunachofeli pale tayari, kwa mimi kwa akili yangu niliangalia tu ile game nikasema game tuliobugi ni Horoya. Hii game ya taifa hapa hawa watu hatuna uwezo nao kwa sababu tumemiliki mpira, lakini wale bwana wakishika mpira kuanzia golikipa, kwanza wanacheza kuanzia golini, mpira wa kisasa. Wakishika mpira unajua kabisa wana hatari kuanzia golini. Sisi tunaenda mpaka 18 lakini hatuna hatari. Mtu anaanzia nyuma, unajua kabisa kuna uwekezaji mkubwa mfaje umewekezwa. Sasa hayo mambo ya uchawi, kama kuna watu wanaamini na wanasaidia sawa, ila ni mambo tu ya aibu na kujidhalilisha.
Sawa bwana Kikuji, mimi nikulishie mpira wako kwanza, lakini kabla ya yote, watu mimi naomba miguu yangu kwa mtaalamu hapa. Ningependa sasa kujua kwamba unatabiri ushindi wa ngapi kwa Azam. Bwana, naomba miguu yangu wakati Kikuji anamalizia hapa kuniambia kwamba je, Simba atamtundika Azam ngapi jioni ya leo. Naomba miguu niweze kutundika na mimi hapa nimalize na Kikuji, alafu mambo mengine yanakuja. Kikuji, niambie Azam anakula ngapi?
Anakufa mbili tu, sababu si pale tunatafuta pointi, hatuhitaji kufunga goli nyingi na nini, kwa sababu ukiangalia kwenye ligi sasa hivi si tuna goli nyingi za kushinda, ila tunachotafuta ni goli mbili. Leo tunashinda goli mbili, na zile goli mbili ni kwa nini? Goli moja halifai kushikilia kwenye mechi, lakini unapopata goli mbili unapata wakati wa kuchezea mpira.
Aha, kwa hiyo hizo goli mbili unahisi nani anaweza katundika nyavuni?
Pale Jean Baleke na Fili wanaingia
Wote wawili hao.
wote wawili.
Basi poa bwana Kikuji, mimi nikushukuru sana kwa wakati wako, lakini pia nikutakie kila la heri kwa sababu umezungumza vyema sana.
Yeah. Haina noma, mimi ngoja nikatoke jasho kidogo.
Shukrani sana. Au sio?
Eh bwana.
Uhakika kaka.
Poa poa.
Sawa, bwana huyo ni Kikuji Chuma, kijana ambaye anazungumzia sana soka kwa uweledi mkubwa, na mbali na hivyo ni kwamba ni wakati wa Simba kuweza kuzungumzia kile ambacho wanaweza kufanya. Njia yetu ni ndogo sana kiasi kwamba siwezi nikamwambia kameramani akae pale, akae pale, akae pale, akae pale, shughuli zinaendelea. Lakini mbali katika yote nikwambie tu kwamba wewe tulia hapa, endelea kufuatilia na mwisho wa siku utaiona ile game majira ya saa 1 kamili za usiku ambapo ni Simba dhidi ya Azam. Nani ambaye anakwenda kupata matokeo mimi sijui, wewe unaweza ukawa unajua ama hujui pia. Na kama hujui kama mimi, basi endelea kubaki na sisi. Nikwambie tu kwamba nikushukuru sana kwa nafasi yako na kila laheri katika mtanange mzima ambao unakucheza leo, na mimi ni Fredrick Leonard Vuli. Asante sana.